Naam, ni tarehe 2 ya mwezi wa 12 2023. Tupo huku dimba la Benjamin Mkapa kuja kuisubiria majira ya saa 1 kamili mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tutaenda kuwakutanisha Yanga mwenyeji akimkaribisha Al Ahly kutokea kule Misri akiwa kama mgeni. Karibu tuzungumze na baba na mwana. Huyu ni shabiki na mwanachama wa Simba Sports, naye ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kuishuhudia kandanda hii leo hapa. Ni nini kimemfanya haje hapa? Kwa nini amekuja kumshuhudia mtani wake akiwa na yeye leo saa 10 ana mchezo wake kule nchini Botswana dhidi ya Jwaneng Galaxy katika namna moja ama nyingine ya kuitafuta alama tatu ugenini. Mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa ndugu yangu?
Mshukuru Mungu.
Naona mapema zaidi ndani ya dimba la Benjamin Mkapa.
Ya mapema sana kwa sababu hizi nauli hizi ndio zilikuwa zinatupeleka wapi huko? Botswana.
Botswana.
Lakini sasa naona Simba tumekasirika kiasi kwamba hatujapewa gari.
Hamjaenda
Hatujapewa gari, tungepewa gari. Naamini hizi nauli, tiketi hizi za kuwahi mapema hapa leo tungekuwa huko Botswana.
Botswana. Kwa upande wako nasema muda bado mchache sana kukiona kikosi chako kikiingia dimbani. Vipi, mmejiandaaje Msimbazi?
Ya, kwanza kabla ya kikosi itabidi nimuombe sana Mwenyezi Mungu kipindi hiki ambacho wana Simba tunapitia mambo ambayo ni magumu ndani ya timu yetu. Mungu atusamee dhambi zetu na kikosi kikitoka sasa, naamini Mwenyezi Mungu atatenda wema.
Ndio.
Ya, tutashinda.
Mambo ya tatiki tu.
Ya, mambo yatatiki kwa sababu Mungu huwa mtupi aombaye.
Mja wake.
Na sisi tumeomba na tutapewa.
Kwani wewe mategemeo huna baba na mwana, maana unavyoongea unanitisha.
Ya, mategemeo sasa hivi mwanangu yamekata moto.
Mategemeo yamepotea.
Mategemeo yamepotea, yani kiasi kwamba ukiongea unahisi mtu akaondoka na sikio. Hatari nakwambia.
Yanapoteaje mategemeo wakati tunaona maboresho yanazidi kuwa ya moto Msimbazi?
Unaweza ukaboresha afu ukasahau, unaweza ukaboresha sikio hili ukasahau sikio hili. Kwa hiyo yani da sasa hivi
Au balance maboresho.
nakwambia wewe tumwachie Mungu hayo, mimi nakwambia.
Haya yaliyofanyika maboresho yajakuridhisha mpaka kurudishie mategemeo yako ya furaha kwani?
Hapana, marekebisho aliyofanya, maboresho aliyofanya ndani ya Simba Sports ni sahihi, lakini bado yani natakiwa yule bosi yule arudi kwenye nafasi yake.
Ndio.
Yani yule Mo yule aje kwenye nafasi yake, kama hawezi amrudishe Barbara Gonzalez.
Ndio. Mchezo wa kwanza mkiwa na mwalimu mpya Abdelhak Benchikha. Namna gani ambavyo wana Simba mnaenda kumtazama mwalimu wenu huyu na mna mategemeo naye yapi katika mchezo huu wa leo?
Kwanza lile likocha lilukiliona tu mwenyewe unalitamani. Kwangu mimi itakuwa ni mechi bora kwangu, alafu na yule mwalimu yule. Yule mwalimu mimi nakwambia mimi mwenyewe namkubali yani.
Unamuelewa?
Namuelewa yani sura ya kazi ile pale. Mimi sina kwambia. Yaani yule mwalimu mwenyewe kifanya hivi.
Unaona?
Najua yule mwalimu, yaani unajua kuna vitu, unajua Robertinho yule alikuwa ni mwalimu ndio, lakini hana kigezo kama cha mwalimu.
Huyu mwalimu. Huyu Benchikha.
Huyu ana hatari. Kwanza wewe kikutazama tu unakimbia.
Haikutazama?
Unakimbia. Kwanza mimi nakwambia yule amekuja tu hapa.
Kigezo gani bwana?
Akaambiwa unamwona yule John Bocco? Akasema ah, yes.
Boko.
Unaona Manula? Akasema yes. Akawaambia hawa nawapa heshima ndani ya Simba Sports. Sio kwamba nawatenga. Isipokuwa Boko wewe unatakiwa uwe kocha msaidizi wangu. Manula kocha wa makipa.
Benchikha kashaga wa vyeo tayari.
Mimi nakwambia, yani mpaka sasa hivi Manula kocha wa makipa, Boko ndo kocha msaidizi wa Benchikha. Mimi sinakwambia.
Baba naona hizi taarifa umezitoa wapi?
Mimi nakwambia
Au kisa hawajaenda Botswana?
sio kwamba hawajaenda. Yani yule pale kawaambia nataka nikute kozi imeshaisha.
Kozi ya wapikwe.
Mimi sinakwambia Manula pale pale kampigia Juma Kaseja, bwana nishaambiwa mimi niwe kocha makipa.
Kocha wa golikipa.
Akaambia poa. Manula anakula kozi. Boko bwana nifundishe Kiingereza. Yuko salonga ya Kiingereza bwana wewe. Mimi sinakwambia.
Kwa siku hizi Boko tena wenyewe wanasema mmerithia lakini.
Tumelizia. Unajua walimu kama wale ndio wanatakiwa kwenye mpira. Na ukiwa na mwalimu kama yule na ukiwa na viongozi kama wale, timu yako inafanya vizuri. Yeah.
Kwa leo mategemeo ya Benchikha kufanya mabadiliko zaidi katika mchezo wenu wa kwanza ugenini unayaona baba na mwana?
Yaani hata tukifungwa lakini lile mwalimu lile lilivyotangazwa tu ndani ya Simba nikasema yes boss kakunjua pochi.
Hapa tumepata mwalimu.
Bosi katoa pesa kwenye waleti.
Milioni 45 kwa mwezi.
Mimi sina kwambia pale ndo niliamini kwamba boss kakunjua pochi. Kwa naamini. Na akirudi bosi arudi basi kule kwenye nafasi yake, kama hawezi atuachie yule mwanamke Barbara Gonzalez fundi.
Ndio.
Mimi nakwambia.
Malengo vipi lakini? Malengo yako pale pale?
Malengo ya kuchukua ligi au?
Ligi kufika hatua ya nusu finali.
Sasa ukiniuliza swali hilo, kwa mapito tunayopitia wana Simba, changamoto tunazokutana nazo huko mtaani, kiasi kwamba watu wanataka mpaka kutuchinja yani.
Changamoto gani unakutana nayo?
Nimekwambia huko watu tunateseka mtaani. Ukikaa tu vibaya mtu kaondoka na sikio.
Magumu.
Mimi nakwambiaje? Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vitu vyote visivyoonekana na vinavyoonekana. Basi mimi nasemaje? Malengo tuliyopanga sisi wana Simba, hebu Mungu tunyoshee. Mungu weka mkono.
Ndio. Sawa, Al Ahly huyu ambaye ulikutana naye wewe hapa katika dimba la Benjamin Mkapa katika michuano ya African Football League, ndo Al Ahly huyu huyu anakuja kukutana leo hapa na Yanga Sports Club, mtani wako katika mchezo wa hatua ya makundi ligi kuu klabu bingwa barani Afrika.
Kitu pekee ambacho nitawakumbusha tu wananchi ni kwamba National Ahly akiwa serious anabeba kila kitu. Yaani kila kitu, magodoro, vitanda, ambulance. Unajua akaja na ambulance kwenye ndege.
Kaja na vitu vyake.
Kaja na vitu vyake. Kwa wananchi, huyu ndio National Ahly akiwa serious. Sio yule.
Yupi?
Yule wa miaka ile wakina Busungu, Ngoma.
Miaka gani? Yule wa 2014 16?
Si ndo alicheza naye yule? Ujue msimu ule Yanga anacheza na Ahly moja moja ile kina Arubu Kanavaro nadhani.
Ndio. Ndio, Cannavaro na
Ile ilikuwa Ahly mbovu mbovu. Sasa hii booster. Saa moja hapo.
wanasema ile Ahly ile ndio ilikuwa nzuri, lakini hii ndo mbovu.
Hapana wewe, hii Ahly ndio ya moto. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Yaani sawa na Simba kufungwa goli 5 na Yanga, Simba hii ndio tunajiuliza. Yaani sisi kumfunga 5 Yanga ilikuwa kawaida. Ila sio Yanga kutufunga goli 5.
Na wakaendeleza zaidi wakasema kwa kuwa wewe mwenyewe umekupiga 5, Ahly ana 7.
Ndio hivyo sasa, sisi wametufunga goli 5 tayari wameshapata kiburi. Ya unajua kile kiburi kile kinatuumiza, na ndio maana sisi Simba hatujaumia kufungwa na Yanga Afrika. Ila zile 5 zimeingiaje zile 5? Unajua 5 ukikaa moyo 5 5.
Paka leo kumbe unamwona uamini.
Mpaka leo haki ya Mungu nakwambia sijai kukaa nikajiuliza kwa nini zile 5. Unajua kuna kitu bwana lazima useme.
Ndio.
Bwana zile 5 mwanangu zilivyoingia. Yaani kuna muda nikikaaga hata ikija tu Azam TV pale marudio, mimi huwa natoa naangalia sinema.
Unajisikia vibaya.
Sasa wewe zile 5 zimeingiaje? Yaani ukiangalia eti Aziz Ki anafunga, Max anafunga. Eti Pacome. Yaani unajua Yanga siku ile walikuwa na uwezo wa kutufanya chochote wanachotaka, mimi nakwambia.
Ndio. Walikuwa na uwezo wa kufanya chochote.
Mimi sina kwambia hata ile penalti ile rekodi ya King Kibadeni ilikuwa inafutiwa na Max.
Kupiga hat-trick.
Mimi sina kwambia, sema tu kwamba Max Nzengeli wenda mwenyewe alisema hii penalti siitaki. Kapige. Pacome funga. Mimi nakwambia tulikuwa wana Simba, tulikuwa tuna cha kuvimba, lakini bado tunavimba bwana. King Kibadeni kapiga hat-trick. Lakini ukweli zile tano mpaka leo.
Hazijatoka kichwani.
Mpaka leo nakwambia, mpaka leo hazijatoka kichwani. Yaani kama kuna mwana Simba anakwambia zile 5 zimefutika, huyo ni muongo.
Nimewasikia mmesema marudiano kwa mwalimu huyu Benchikha lazima zirudi kama zilivyoingia. Ni kweli bwana baba na mwana?
Yaani mimi nachosema tu malipo ni hapa hapa duniani. Yanga ametufunga goli 5.
Ndio.
Nasemaje? Mwenyezi Mungu, malipo ni hapa hapa duniani. Na Mungu anafanya kwa vitendo. Mimi naamini hawa siku akiingia kwenye mfumo nitawapiga hata 80.
Mfumo wenu.
Mimi sina kwambia, wewe mwenyewe unajua. Tukishajichanganya mtu anapigwa hata 8. Mimi nakwambia.
Ukweli?
Serious.
Marudiano haya mpaka mjitafute na nyinyi.
Kwa tujitafute kwanza kwenye haya marudiano haya. Huenda tukashinda ila sio 5. Ila watu tujitafute kwanza.
Mjipike kwanza.
Tujipike. Unajua hili ni mwalimu limesema linataka wachezaji 15. Yaani wazee wote linatoa. Yaani yeye anakuambia atabaki na wachezaji 4 tu. Sasa sui nani na nani? Mwe maskini asiondoke chamango jamani.
Mchezaji yupi ambao unamtaka abaki pale? Yupi?
Kwenye Simba. Hey. Yaani bwana mimi sikufichi. Yaani pale Simba acha masiala yote, tantalila zote. Yaani ukiniambia mmoja tu ambaye abaki, Nitabaki na Chama. Chama mwanangu anakela. Chama anakela sana.
Sawa bwana mwana, tumalize na hii. Leo mchezo huu wa leo Yanga dhidi ya Al Ahly unaiuona ukiishaje ishaje hapa?
Hii mechi naona kama Yanga akimheshimu National Ahly watashinda. Ila wasilete dharau kwamba tunamuweza.
Shukrani.
Asante sana.